Ukiona unanyonyesha kwenye ulimwengu wa roho, ukiona unanyonyesha na wewe hujaolewa na upo kwenye ndoa na hauna mtoto, lakini unaona unanyonyesha, na unaponyonyesha unasikia, ukisha kuja kushtuka unasikia kabisa kifua chako au maziwa yanauma kabisa. Manake hapo kuna tafsiri kubwa sana ambayo sio ya kupuuza, sio ya kudharau. Na unaweza ukadharau ukajikuta unaenda kutokea mahali pabaya, mahali ambapo patakuletea madhara makubwa sana. Watu wengi wa mabinti wengi na hawa wamama wengine wako kwenye ndoa lakini hawana watoto, lakini wanajikuta wananyonyesha alafu maziwa yanauma sana. Yani yanauma kama mtoto amenyonya lakini hana mtoto. Binti ananyonya, anasikia kuna kama alikuwa ananyonyesha usiku mzima, ananyonyesha mtoto kabisa, anaona analia, kabisa kabisa anaona ana watoto, lakini au anaona kabisa amezaa watoto wengi, ana watoto mdogo, mkubwa na mtoto wa rika hii rika hii, lakini akishtuka kwenye mwili huu wa kawaida, yani wa dunia hii tuliopo, hana mtoto hata huyu mmoja, hana hata mtoto huyu, lakini yeye anachukua, mbona usiku nanyonyesha lakini usiku naona na watoto wangu kama watatu, wanne, watano. Manake hiyo ni kuna maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Manake wewe katika ulimwengu wa roho una watoto ambao umezaa na majini na nguvu za giza na uchawi na ushirikina, roho za majini. Manake nilikuwa na tafsiri clip moja nikasema hivi, kuna watu wanashiriki na mapenzi na majini. Manake unaweza kuwa umezaa watoto, unaona kule kabisa una watoto una nini, lakini ukija huko kwenye ulimwengu wa mwili hauna mtoto, hauna mtoto kabisa hata mmoja. Na kuna wakati mwingine unaona hadi sasa ninavyozungumza na wewe unahisi kama unanyonyesha, lakini maziwa yanauma na kama mtoto anang'ata kabisa, lakini ni ishara kwamba una watoto kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu ule wa pili ambao ni ulimwengu wa roho. Maanake una watoto ambao ni watoto dhahiri kabisa, ambao hawa wanaong'ata maziwa ni watoto ambao wamezaliwa katika mfumo wa majini au nguvu za giza, ndio wanaonyonya hiyo hali. Maanake unahitaji maombi ili uweze kusaidiwa, ili uwe salama. Licha hivyo ni hatari kwenye maisha yako, hauwezi kuwa salama kwa sababu wewe unafanyiwa tendo na nguvu za giza na uchawi na ushirikina. Ni hatari mno sana kwako, na hii ni danger, hatari sana. Sasa mimi niseme tu, mtumishi wa Mungu, hizi namba ninazozitoa pia ni kwa ajili ya sadaka, lakini pia ni kwa ajili ya kunipigia. Unaweza ukanipigia kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya unahitaji elimu, lakini unaweza ukasupport kwa sadaka yako. Namba hizi ni unaweza ukapiga, lakini tunakushirikisha karibu katika ibada ya YouTube online. Unaweza ukasupport kwa sadaka yako. Hizi sadaka pia zina kazi kubwa ya kusupport kazi ya Mungu kwenda mbele, na ninatamani ufanye, mtu wa Mungu, kwa moyo wako na kwa vile unavyojisikia, manake sadaka ina kiwango. Unaweza ukatoa, natoa hizi namba ya sadaka ambayo itakuwa unalipa kwa M-Pesa, italeta jina Oriva Mgeyekwa. Ina namba hii ni 0756568003, 0756568003. Hii namba italeta jina Oriva Mgeyekwa na sadaka yako itakuwa imefika mahali sahihi kabisa, na Mungu wa mbinguni akubariki sana, na nakupenda wewe, ni wa thamani sana. God bless you. Lakini hii namba unaweza kupiga kwa ajili ya kuhitaji elimu, ushauri na vitu kadha wa kadha. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.